Mpira imekuwa nzuri sana, timu zote zilicheza mpira nzuri sana. Lakini namshukuru Mungu tumepata point baada ya kuconcede first half. Unajua mpira ya wanawake ukiconcede morale inaenda chini, lakini uliona second half tulirudi na kupambana, tulicheza vizuri, tulipata hiyo goal sio ya kubahatisha. Kitu chingine, hii ligi ya mwaka hii ni ngumu sana. Kila timu imebadilika, wamepata wachezaji wazuri, wako na walimu wazuri. Kwa hivyo hii ligi ya mwaka hii inaenda kuwa wata decide kwa mechi, last match. Kila wachezaji wanataka kucheza mpira, labda sasa hivi kila mtu anajua nichukua kombe naenda CECAFA, kitoka CECAFA naenda CAF. Kwa hivyo kila timu ni nzuri sana, lakini nawashukuru wachezaji wangu na mashabiki wetu. Tuliconcede goal lakini walienda mbele na kutusupport. Kwa hivyo kila mechi unacheza ni cup final. Ukipata pointi tatu unamshukuru Mungu na wachezaji.
Swali.
Kocha, hongera pia kwa kupata sare hii. Kitu ambacho nataka kufahamu, baada ya kipindi cha pili ulionekana kutumia mipira mirefu sana, hata goli ambalo limepatikana ilikuwa ni mipira mirefu. Ilikuwa kwenye mipango ama ilitokea?
Si ndio tuliona wale walikuwa wamechoka. Tulibadilisha kidogo, tupige ndefu. Kwa hivyo tulipata chance tatu lakini tulikosa kufunga kwa hizo ndefu. Lakini kitu kizuri, si ndio second half tulicheza mpira, kila mtu aliona mpira ilitembea. Mpira ya wanawake ukiona goal kule wanakosa golo na pande ile wanakosa, hiyo ni mpira nzuri sana. Si ndio nikwambia walimu ni wazuri na wachezaji wazuri. Yeah. Hiyo ndefu inakuanga plan, kama dakika zimeisha lazima unataka pointi tatu. Mambo ya kucheza nyuma uache, upige ndefu, unaweza kupata chance, unafunga, unachukua pointi tatu. Ilikuwa plan, ilikuwa game plan.
Kocha, pongezi kwa mchezo. Mimi na swali moja ambalo nataka pia utanisaidia kwa sababu nimeona kwenye kikosi chako katikati umeanza na Koku Hali ambaye mara nyingi sana amekuwa hapati nafasi mbele ya Vivian Corazon ambaye tunamuona mara nyingi sana umekuwa unamtumia kama beki wa tatu kwenye kikosi chako.
Asante.
Leo umemtumia kama second plan. Ilikuwa ni mipango yako baada ya kuisoma Yanga au ilitokea labda kwa sababu walikuwa na matatizo fulani na wewe kipindi cha pili amekuja kupatia bao?
Hiyo ilikuwa plani yangu, labda ilijua anajua Vivi sana, huyo ni kocha wake anamjua. Kwa hivyo kisema wacha nianze na Koku, unajua Koku ni mdogo, ako na nguvu, apambane nao, alafu Vivi anakuja anamaliza kazi. Lakini kitu kibaya tuliconcede first half. Tungefanya 0-0 first half, hiyo game tulikuwa tunachukua point tatu, si ndio? Na Asha yeye alianzia bench, ilijua yeye anakuja, anajua wingi tuna Asha, tuna Vivi katikati, na mimi nikapata hiyo nani akili, kasema Koku awanze, si ndio? Koku alicheza vizuri. Yeah, hiyo goal tuliconcede ilikuwa set piece, corner kick, sio kusema walicheza katikati, walipiga tachi nyingi.
Yes, kocha, ukitazama mchezo kipindi cha kwanza kiufupi timu yako kama ililemewa. Lakini baadaye kipindi cha pili ulipofanya mabadiliko timu ikaanza kucheza, ikaanza kufunguka kutengeneza nafasi. Shida ilikuwa nini kipindi cha kwanza?
Kipindi cha kwanza dakika 20 tulikuwa na game control, si ndio? Tulikosa bao huko nyingi, lakini tukicheza dakika 20 unajua wachezaji walipata hiyo nani, au tunawaweza, au tunawaweza tena. Wale walijua tunaenda kucheza timu nzuri, wakienda dakika 20 bila kuconcede wanapata confidence, si ndio? Hii ilikuwa dabe. Huwezi kufikiri unacheza 90 minutes ula acheze. Dabe ndio hivyo, lakini kitu kizuri tulipata point moja na game ilikuwa nzuri, mashabiki walienjoy game, yeah.
Maswali mawili ya mwisho kama hapo.
Yes, kwa namna ambavyo umekuwa umejiandaa kuelekea mchezo huu na namna ambavyo timu yako imeperform siku ya leo, haya matokeo ya alama moja uliyategemea?
Unajua ile mechi ya kwanza tulicheza vibaya sana, lakini ukicheza vibaya unaona tuna nafasi ya kutengeneza, si ndio? Mechi ya pili tulienda away kule Karatu tulishinda bao 4, tulicheza kambumbu mpira, na kwa hivyo sasa wachezaji wangu wanajua kila mechi tunacheza ni ngumu, sio kusema si tulikuwa Morocco Champions League. Kwa hiyo mechi ya kwanza walikuwa na hiyo, kila mtu anasikia si tulikuwa Morocco. Tu, kwa mimi kukosa hiyo mpira ya kwanza ilinisaidia sana. Labda sasa kila mchezaji anajua tuko kazini.
Moja la mwisho. Kocha, asante.
Asante sana.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Ah, Hao ni kamnyosho huyu.
Kili kili. Panda juu. Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.